Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:21.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:21.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21.
Amina.
Nami nitasoma.
Amen. Amina.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21, nami nitasoma.
Amen.
Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katika ya mawazo mawili hata lini? Narudia. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutoree ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkalitie jina la Mungu wenu. Wala msisite, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata azuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Narudia mstari wa 27. Ikawa kwa sauti kuu. Ikawa wakati wa zuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti amshwe. Mstari wa 28. Wakapiga kelele wakijikatakata kwa visu na vyembe ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa azuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Mstari wa 30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliye.
Aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji, kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Israeli, na ijulikane leo wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Usikie, e Bwana, usikie, ili watu hawa wajue wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiwe Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiwe Mungu. Makofi kwa Bwana tafadhali. Bwana ndiwe Mungu, wewe ndiye Bwana pekee. Hakuna Mungu mwingine. Hakuna. Funika macho yako. Baba, ni wakati na masaa imefika pa kwenye viwanja hivi, neno lako ndio hili umelituma, wasikilizishe wanao, waeleze, wafafanulie, nami nisimame kama punda wako kwa wakati huu. Neno hili ndilo ulilotuma majira ya jioni, ili kusema na watu wako hawa wakujua Mungu uliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na una wivu na upendi kiumbe chochote kiabudu kitu kingine isipokuwa wewe. Nami mtumwa wako kwa saa na zamu nimesimama niseme habari zako, wasikilizishe sasa neno lako, panda neno hili Bwana. Horia masitevesa horia mokoriasti, litume neno lako Bwana, litume neno lako, liingie ndani yao, liwageuze. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:21, na kichwa chetu cha jioni ya leo tumesema mwabudu Mungu aliye na majibu. Wako miungu wengi, wako miungu wengi duniani, wako miungu wengi. Hata waizi wana miungu yao, wanapoenda kuiba wanaomba. Wahindi wana miungu yao, wanaiweka kwenye maduka yao, wanaita to God store. Wabuza wana mungu wao. Kuna miungu mingi, kuna mungu wa Dagon, kuna miungu mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lakini mimi jioni ya leo nasema habari za Mungu, mwabudu Mungu mwenye majibu.
Amen.
Nimekuletea ujue Mungu mwenye majibu.
Amen, amen.
Ujue Mungu mwenye majibu.
Amen.
Zamani zile za mfalme Ahabu mwana wa Omri, ambaye alikuwa utawala wa Israeli. Utawala wa Israeli uligawanyika ukawa sehemu mbili, kaskazini na kusini. Wana wa Yakobo waligawana, wawili wakaunda ufalme, wawili 10 wakaunda ufalme. Ufalme wa Yuda uliundwa na kabila la Yuda na Benjamin, lakini kabila zingine 10 ziliunda ufalme wa Israeli. Ufalme wa Israeli ulitoka kwa mwana wa Nebati, Yeroboamu, ambaye kwa uzaliwa wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ahabu akawa ni mfalme baada ya baba yake kufa, kufanya mambo yaliyo mabaya.
Amen.
Ahabu akawa mfalme. Alipokuwa mfalme akaenda kuoa mwanamke jina lake aliitwa Yezebeli mwana wa Esbari.
Amen.
Mwana wa Esbari aliyekuwa mfalme wa Wasidoni, akaoa akawa malkia. Mke wa mfalme ni malkia. Bwana Yesu asifiwe. Yezebeli, mwanamke ambaye akatoka na miungu ya baba yake, akatoka na vinyago vya baba yake, akatoka na nguvu ya baba yake, akatoka na nguvu ya Mungu Bali. Alipooana na Ahabu, Ahabu akajenga, akaweka miungu ya Bali Samaria, akaiabudu ile miungu. Ikawa ni chukizo kwa Bwana, maana Mungu wetu hataki mchanganyo. Mungu wetu anataka tutegemee, asimame yeye, kama alivyosema, usiabudu kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ahabu akafanya machafu, Ahabu akafanya mambo mabaya, akaiabudu miungu ya baba mkwe wake, miungu ya mke wake Yezebeli, miungu ya Ashera, miungu ya Bali. Bwana Yesu asifiwe. Palikuwepo na mtumishi mmoja, nampenda huyo mtumishi. Palikuwepo na mtumishi mmoja, nampenda huyo mtumishi aliye mwenye misuli, ambao imani yetu leo zimejengwa kwenye misingi yao. Huyo mtumishi wa Bwana alikuwa anaitwa Eliya, alikuwa anaitwa Elijah, alikuwa anaitwa Eliya. Huyo alikuwa ni nabii wa Bwana aliyemwabudu Mungu, aliyeumba mbingu na nchi. Hakuchanganya Mungu wa kitipu, alimwabudu Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi. Hasira ya Bwana ilifurika ndani yake, akasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani wamwabudu Mungu mwingine katika mji huu. Haleluya! Akasema muda wa miaka 3 hakutakuwa na mvua, hakutakuwa na mvua katika mji huu. Neno la Bwana limesema tuko tunamsema Mungu mwenye majibu. Somebody say amen. Hallelujah.
Amen, amen, amen. Amen, amen.
Mungu mwenye majibu.
Yes.
Mungu mwenye majibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema miaka hakuna mvua miaka 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala usione monde, Mungu aliye na majibu. Neno la Bwana likatimia, kukawa na mji ule, nchi ile, hakuna mvua, vijito vimekauka, ni ukame, ng'ombe wamekufa, punda wamekufa, nyumbu wamekufa, vitu vimekufa.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Miaka 3 hakuna mvua.
Amina.
Eliya mtumishi wa Bwana, Mungu akamtuma aende kwenye kijito kimoja cha Kerithi kinachokabili Yordani, akasema uende pale, utaishi pale. Alimtumia kunguru, alimpelekea mkate asubuhi na nyama, na jioni akampelekea mkate na nyama. Akala mtumishi wa Mungu Eliya, akala nabii wa Bwana Eliya.
I love you Elia. Eliya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Akara. Biblia inasema kwa sababu ule ulizidi, ilimbidi kile kijito kikakauka. Eliya akaondoka tena akaenda mji wa Sarepta, akamkuta mwanamke mjane ambaye amechoka, ambaye anaokota kuni ili apike chakula ale. Eliya akamwambia, mwanamke wa Sarepta, ninaomba unipatie maji. Anaondoka yule mwanamke akasema, hapana, ninaomba unipatie mkate nile kwanza. Yule mwanamke akasema, mtumishi wa Mungu, nisikilize nikwambie, nina mafuta. Mungu mwenye majibu alipofanya Eliya alipofanya walipomfanyia, alikula chakula akikuisha.
Amen.
Mfalme Ahabu akatangaza, akawakusanya, wakaenda mlima wa Karmeli. Eliya akawaambia, jamani, mtasita sita katika mawazo mawili mpaka lini? Mtasita sita katika mawazo mawili mpaka lini? Kama Mungu wa kititu ni Mungu mabuduni, basi Mungu wa kititu huyo. Tunamleta Mungu ambaye sio wa kititu, tunamleta Mungu aliye na majibu. Eliya akasema, mabuduni, kama Mungu wenu kititu ana majibu, haya chagueni. Akasema nikaribieni, akasema nikaribieni, akasema ninajua mko 450, mimi niko peke yangu, naomba tukaribie. Kuna jambo nataka kusema. Tangazo Israeli, tangazo Israeli, sogeeni hapa, iko habari nimeleta. Watu wakakusanyika. Eliya akasema sikilizeni, Eliya akasema sikilizeni, nimebaki mimi peke yangu, ninyi mko 450. Leo nataka tumthibitishe Mungu, leo nataka tumthibitishe Mungu. Ninyi mko 450, mimi niko peke yangu. Leo tunakwenda kutoa sadaka.
Amen.
Toa ng'ombe, zitolewe ng'ombe mbili, ng'ombe mbili.
Amen.
Mtaanza ninyi, toa ng'ombe wa kwenu, mtamkatakata, mtamweka kwa madhabahu, hatimaye mtamwomba Mungu, hamtawasha moto wala nini. Mungu ajibu kwa moto, huyo ndio Mungu.
Amen, amen. Amen.
Na yeye ambaye Mungu wake atafeli auawe. Manabii wa Baali wakasema habari njema, hizo ni habari njema, Mungu wetu tunamwamini.
Amen, amen, amen.
Wakafurahi.
Amen.
Eliya akasema tuanze prosesi, wazo akaliuza. Manabii wa Baali wakasema haina shida, wakakusanyika. Eliya akasema ninyi ni wengi, jichagulieni ng'ombe. Wakachagua ng'ombe, wakamkatakata, wakamweka kwenye madhabahu zao, wakaanza kumwita Mungu wao Baali, wakamwita Baali, wakasema we Baali, we wa kititu, we Baali, tuna haja na wewe Baali, shusha moto Baali, we Baali, we Baali, we Baali.
Amen. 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 Amen.
Wakamwita Baali, Baali akawa amenyamaza. Eliya Mtishbi akasema jamani, yamkini Mungu wenu ana watu wengi, yamkini amesafiri anaongea nao, inaomba tena mwamshe. Akawaziaki, wakamwamsha. Baali amuka, Baali, Baali amuka, Baali. Baali akawa ameganda, wakajichanja chanja kwa damu. Baali ya kuamuka, wakamuwangia Baali wao, amuka Baali. Baali ya kuamka,